Gala Award. Ilikuwaje hadi ukakuwa the second winner of E360 Gala Award na kulikuwaje?
Tuseme tu kitu ya kwanza ni kwamba mi sitadanganya, ndo ilikuwa mwaka yangu ya kwanza contest pale.
Yes. Yes. Yes.
Nilikuwa natamani sana nikuwe winner, lakini pia kwamba sikuwa na ile haraka nitakuwa disappointed kwamba pengine sija win.
Yeah.
Mi kwangu nilikuwa nachukulia kwamba hata tukiendelea na voting, mi nilikuwa pale nasema kwanza nashukuru Mungu zaidi kwa kunipa nafasi kwanza ya kuonekana mahali kama pale, kutajika kwanza na contest pale.
Yes. Yes.
So it was something like me ni yule msee hupenda kufuata the process.
Yeah.
So mi pale venye nilipata chance ya kucontest pale nisema mi sina haraka, like leo si kwamba naenda ya trophy nini, kwa nasema kwamba it is just an achievement just to contest na kuenda na kulearn vitu a lot, cause najua hii ni safari nitafanya vikubwa zaidi na nita contest kwa awards zingine kubwa kubwa zaidi.
Yes.
So for me ilikuwa ni kwanza, nilikuwa nimechukulia ni kama introduction hiyo kwa industry, yani nilikuwa naenda kusoma, nilikuwa naenda tu ni ile ni kwenda ile tu kusoma nijue kunaendaga aje, vitu zinaendanga aje huku, but nashukuru sana God ya mazee na mashabiki wangu, yani it was something, yani kitu yenye singe expect, yani ile hata singekosa kuenda, like juu nilikuwa na ile natamani kulearn.
Mm. Yeah. Sasa ilikuja kama surprise kukuwa second winner. Yeah. Ulikuwa unaenda kulearn mara ya kwanza.
Mi nilikuwa nataka kwenda kulearn sana, na mi ni yule msee huwa napenda kufuata process, sinanga ile haraka ya maisha, nataka nishike leo.
Yeah.
Mimi
Ushike content ya hiyo.
mi hupenda kulearn na kwanza ndo niki achieve kitu nitashikilia na uzito juu nimejua process yenye nimechukua.
Oh, mhm.
So ilikuwa ni surprise, ni bonge la surprise, yani kusikia natajwa number 2.
Yeah. Number two,
So ilikuwa ni kitu kikubwa sana yani maishani mwangu ishai happen.
yani ulifeel aje, yani ulifeel aje wakati ulisikia ukiitwa the Radi the Game Changer, the second winner of E360 Gala Award 2022? Kulikuwa aje? Ulifeel aje?
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yani kwa siwezi sema kwamba sikuwa naamini anaweza shinda, lakini hiyo ilikuwa naona yani it is something, yani ni kitu yenye yani that's ka feeling, sijui nielezaje.
Yeah. Yeah. Yes.
Yani sikuwa na expect, yani kwa hapo ndio kwa list kwa majina kubwa kubwa. I think the list was around, and the list was around 40 30 hapo.
Huku imagine. Yeah. Yeah. Competitors, yeah?
Na itokee kwamba hadi mzazi wangu tuseme Lodek, yani the mentor wangu mwenyewe tukuwa naye kwa listi pale.
Yeah. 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 Yeah.
So something yenye mi nilikuwa nasema kwamba anaenda kulearn, lakini surprisingly nasikia jina yangu inatajwa so kwa mshangao sana yani, na ilinipea motisha zaidi kufanya vikubwa zaidi na kujiaminia zaidi.
Yes. Yes. Yeah. Ilikuwa mshangao, sio? Sana sana. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, anyway, tutoke kwa hiyo. Yeah, kuna brand fulani inajulikana 4G4G.
Yeah.
Hii brand imetoka wapi na ina run kitu gani? G4G, hii brand ni ya kazi gani?
For G4G inamaanisha Generous for General.
Yeah.
Generous for General.
For general. Yes.
So haina maanisha kwamba pale mtaani ni okay, basically it is an organization based on charity event.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kitu ni organization ya kuleta mayouth together, na pale we do charity events.
Yes. Yes.
Si kwamba tuna vikubwa sana vya kugawa, lakini tutasema kwamba tuko na utajiri wa moyo, yani kufanya vitu vikubwa.
Yeah. Vitu vikubwa, sio?
So it is an organization, na mi ndo the CEO pale.
Yeah. Yeah.
Ni organization tulianza mwaka 2018 pale.
Yes.
Sana imefanya na maboys wa nyumbani, na kwa saizi nimekuwa na watu wengi wameni back up pale wa ndi mtaani Nairobi huku, wanaona tunafanya vitu fiti.
Yeah. Yes.
So basically ilianza kwamba nikuja na idea kwamba mi niko mtaani huku Nairobi, kuna wale maboys nimeacha kule nyumbani, kuna wale mabro tuligrow na wao pale kwa village, kuna wale tulisoma na wao.
Yes.
So like sometimes when unaelewa life, After shule ama after like umegrow kwa village, kila msee anaenda mahali tofauti tofauti kutafuta, si ndio?
Yes.
So wale marafiki wako wa kitambo kuonana na wao inakuwa tricky na like time ndio ikubali. So I just came up with that idea
Yeah, G4G.
ya G4G so that we can have something in common, at least tunafanya kuleta wasee pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
So na kila msee akiwa kwa hiyo organization, ambapo tulianza tu na vitu just little, ile kutembelea children's home,
Yes.
na ambapo tunafanya vitu ambazo hadi kwa village, kwa society wanashangaa ni wale vijana wanafanya vile.
Yeah.
Si ile group utasema kwamba ni matajiri ama nini, ile kuwa na umoja. Na I just came up with the idea to bring togetherness kwa mayouth, kwamba mkiwa pamoja mnaweza fanya vitu vikubwa.
Yes.
Na ndo hivyo nimekuwa nikifanya charity event Nairobi na mahali kwingine tofauti tofauti nikiwa member kawaida.
Yes.
But nilikaa nikafikiria, so I'm in Nairobi, unaelewa maisha ya Nairobi, unaona.
Maisha ya Nairobi nini na nini pale.
So kila mtu ako zake, but niliangalia pale kwa village pale, pale ile mitaa nimegrow, nikaona I have to do something and I have to start something like kama hii organization pale, na inaweza work vizuri na pia wasee wako united.
Yeah.
So and I came to realize that ile yenye tunafanya pale kwa village iko na impact kubwa sana zaidi uelewa maisha ya Nairobi.
Kubwa sana. Yeah. Anyway.
Tupatane, tupige sherehe, tufurahie, jioni kila mtu ako zake.
Yes.
So but pale kwa village ni kitu inabaki na foundation nzito sana na ina bring mayouth together, na kila msee hata alikuwa anaona yuko responsible.
Yes. Impact fulani pale, si ndio? Yes. Yes.
Itafika mahali akitajwa it was one of that project ilifanyika pale akiwa member G4G, ataona yenyewe pia mi naweza and I'm part of this success.
Yes. Yeah. Success.
Yeah.
Anyway, is it sponsored ama ni nyinyi wenyewe mna run hiyo?
Oh, bado haijakuwa sponsored.
Yeah.
Tunafanya tu tuseme kama venye nimekueleza ni mayouth,
Yes. Yeah. Wenyewe wanajitolea, si ndio?
tunajitolea.
Volunteers tu wanakuja.
So kama tumeplan kwenda kufanya event mahali, ni kila mtu anakuja na uwezo, hatujaweka limit tuseme this month tunafaa contribute hivi na hivi.
Yeah. Yes. Wake wenye anaweza tu. Sure.
Hapana, ni vyenye unajiweza. Nataka pengine hujakaa na do, nasema kwamba pengine hata pia kutokea pale umekuja ukapiga story na mzee, unaweza change life ya mzee sana kupitia kuongea na yeye, kupitia kubonga na mzee.
Yeah. Yeah.
Just to put a smile kwa mzee ni kitu very important sana. So basically not that tumeset limit mzee anafaa contribute hivi na hivi. We are united, we are big one family.
Yeah.
Ni wasee tunasikizana. Kuna yule msee pengine anapata ako na kipato kikubwa zaidi, kuna yule hana. So tunasemanga kwamba tukiset event, msee akitokea na 50 bob yake, msee akitokea na thao yake, ni hivyo hivyo tu tunacombine na tunaenda kufanya kitu kikubwa pale.
Yeah. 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 Okay. For the event to start ama anything, not event, organization.
Yeah.
Unajua kuna wale group members maybe wangetaka kujoin.
Yeah. Yeah.
Is it your organization? Is it open to anyone to join you?
Yeah, very open. Charity ni kitu ile mtu yeyote anajitokeza na amejitolea, si kwamba amefosiwa, si kwamba amekuja pale kwa nia ya kupata kitu fulani, ni ile kujitolea.
Yeah. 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 Yeah, na kujitolea.
So our organization iko ready
Yeah. Kuingia, si ndio?
kuingia mtu yeyote pale, na currently tunafanya events.
Yeah. Yeah.
Napata support kutoka wasee wengi sana na kijana unafanya kazi mzuri sana, wacha nikusupport, na uaminifu ndio kitu kikubwa zaidi.
Yeah. Zaidi kwa kazi, sio?
Najua kwamba nikipatia kama pengine mnaenda children fulani hivi, akinipatia hii fundi itafikia wale watoto, akinipatia kama ni Vincent fulani zitawafikia pale.
Yeah. Itafikia. Yeah.
So our organization iko open kwa kila mtu yeyote.
G4G.
Kutenda mambo mazuri iko open, hufai kulimit mtu yeyote umwambie si ni gang hii na hii na hii, si ndio tunafanya hivi na hivi tu.
Yeah. Hivi na hivi.
So iko very open kwa kila mtu yenye anataka kutouch a life ya msee, kuput a smile kwa msee mwenzako yani.
Yeah.
So iko very open kwa kila mtu yeyote yule.
Okay, so ukitaka kupatikana kwa brand ya G4S, G4G inapatikana wapi?
Yeah.
Kwa muda mfupi tu, usiende sana.
G4G basically saizi kwa saizi iko mtaani pale, nilianzisha pale nyumbani, iko Meru.
Yeah. Yes. Yeah.
But pia tuna grow cause already we have, tuko na members wa Nairobi, tuko na members wa sehemu zote, na wale wengi tuna work nao pale, si kwamba eti ni watu wako nyumbani pale.
Yes. Yes.
Mostly si nini yetu, event zetu na organize through online.
Yeah.
Tunatumia, tuna nini, social media pale, contribution tunafanya pale, mikutano tunafanya pale. So siku ya event ndio huwa tunapatana. So iko open kwa kila msee yote, hata msee ako Nairobi siku ya event tunaweza enda na yeye, na hata kuwa amebaki nyuma aseme kwamba kuna mikutano ilifanyika pale pale kwa ground sikuwa.
Yeah.
So ni kitu
Yes, nini na nini. So ni kitu unatumia online platforms kuleta watu pamoja, si ndio?
online, so yeah,
Mnaleta watu pamoja kutumia online platforms, si ndio? So umesema iko Meru, haiko hapa, sio?
iko Meru pale. Yeah, but tunaendelea kugrow na very soon tutaanza event hadi tunafika Nairobi, tunaenda sehemu zote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. So turudi kwa brand ya designing. Kwa muda mfupi tu, nikitaka sasa uambie mafans venye unapatikana, your full names, venye unapatikana, venye anaweza kupata, sawa? Yeah, venye anaweza kupata, yani introduction yako tu, yani wewe mwenyewe unapatikanaje na brand ina grow aje?
Kunipata kwanza, na kwa wale ambao hawana namba zangu, nitawapea namba zangu pale ni 0722946953.
Yes.
Hiyo namba feel to call anytime. Hata ukitaka minda minda masaa 6 saa 8 usiku, just call me, nitie biashara tutafanya.
Yeah. Usiku, yeah, mtafanya.
Kwa social media pale utanipata kama Radi the Game Changer 254.
Yeah.
Yeah.
Kwa Facebook wapi?
Kwa platforms zote utanipata kama Radi the Game Changer 254.
Yeah, 254.
Yeah.
So physical, yani physical location mahali unaweza patikana, mtu anaweza kuja kwa miguu yani.
Yeah.
Ni wapi?
So miko mtaa inaitwa K23 Kangemi.
Yeah.
Pale utanipata pale.
Yeah.
Tapiga biashara na pengine juu siku hizi mambo kila mtu ako busy hapa na pale.
Yes. Yeah.
Pia ukitaka kufanya delivery, tunafanya delivery countrywide, nationwide, tunafanya delivery kila mahali.
Yeah. Countrywide. Yeah.
So ukitaka kutembea biashara zetu pale, tuko Kangemi hapo karibu na flyover.
Yeah. Kangemi. So last word ama anything unaweza ambia mafans wako ama wale watu wako yani.
Yeah, so guys, kitu ya kwanza nitasema asante sana wazee kwa kuniaminia. Wazee, penye nimefika sisema kwamba ni juhudi zangu tu.
Yeah.
Ni ile venye mafans wangu mmenipush, mmejaribu mmekuwa mkinisupport sana. Not only that, umekuja kwangu ukapurchase kitu, but even refer, umerefer msee tu kwangu, umemwambia ukitaka kitu poa, mpate Radi the Game Changer pale, anafanya vitu poa, anauza vitu quality poa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mazee, just campaigning for my brand, campaigning for my product pale, ni kikubwa zaidi.
Yes.
Si kwamba tumekuja ukanunua, lakini ile just ya kusema kwamba the Game Changer pale unaiweka na kucampaign for it ni kitu kikubwa zaidi. Na nasema asante sana wazee, for making me the first runner kwa E360 Awards 2022 for the first time nikicontest pale mazee, yani ni some big win na tafanya makubwa zaidi.
Sana. Yeah. Yeah.
So mi nawatakia tu baraka na tuzidi kusapotiana mazee. When your brother akiwin pia ni kama umewin. Ukiinua brother yako leo mazee, pia na umeinuka yani.
Yeah, atakuinua kesho.